Kasi Media. Wow.
Diamond ameingia katika sintofahamu kwa mashabiki zake akiwa huko nchini Malawi. Diamond ameenda huko nchini Malawi kwa ajili ya show yake ambayo alitegemea kuifanya weekend hii hapa na imeenda safi kabisa. Lakini ukiacha tu mambo yake ya show na vitu vingine kama hivyo, Diamond ameweza kuwaibua mashabiki zake na wengine kwanza kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho amekifanya. Kuna video clip ambayo unaitazama hapo inamuonesha Diamond akiwa katika duka fulani hivi la vito na vitu vingine vingi hivi akiwa anatobolewa pua yake, na kama unavyomuona hapo anasikiliza sikilizia hivi, ametobolewa katika eneo lake la pua hivi, na kama unamwangalia hivi unadhani unakuwa na feel ile pain ambayo anaifeel Diamond kwenye mwili wake. Na kutazama maoni ya watu wengi sana kwenye mitandao mingi ya hapa Tanzania wamereact sana, wengine wakichukulia kama sehemu ya msanii kujibrand ama sehemu fulani hivi ya kama msanii bwana wa Kitanzania kwa kufuata maadili ya Kitanzania anakuwa kama kwa namna moja hivi anakuwa na feli, lakini kuna watu wengine ambao wanamtetea na kuna wale ambao wanamuacha na kusema kwamba yo, huyu ni msanii, basi kila ambacho anachokifanya kiwe nanilia, tumwache na kila ambacho kamwahi kukifanya.
Do you want me to just surprise you?
Yes. Nauma eh?
I can just spray and try to push it.
Ah, inauma.
Lazima itoke chozi hiyo.
Kwa Kitanzania lakini Diamond amekuwa sio msanii wa kwanza kutoboa pua, ukiacha tu wasanii ambao tumekuwa tukiona kwa maana wasanii wa nje, lakini kwa Tanzania tumeshuhudia Harmonize kutokea pale Konde Gang ametoboa pua, Marioo, Bad Nation kabisa tumeshuhudia akitoboa pua. Lakini kwa utamaduni wa Kitanzania hii imekuwa kidogo inaibua sitofahamu kama mashabiki wa mziki wa Bongo Flava hapa nchini wakisema kwamba wasanii kutoboa pua kidogo hii inaleta kidogo utofauti hivi kama kwa mwanaume wa Kitanzania kutoboa pua kidogo na inaleta imani fulani hivi ambayo sizo, na wengine kuanza kwenda mbali na kusema sasa kwa mwanaume tena afu unatoboa pua kidogo, sasa tunakuwa tukuelewi hivi kwa baadhi ya maoni, lakini ya watu wengine. Hebu dondosha maoni yako niambie katika hili, kwa mwanaume wa Kitanzania ama kwa mwanaume tu yoyote wa Kiafrika, kwa mwanaume kwa ujumla, kutoboa pua ina nini hii na inaleta sura gani hasa? Ni urembo kama hivyo ama ni starehe ya mtu ama ni fashion ya mtu ama ndo hivyo usanii? Dondosha maoni yako niambie iko sawa ama sio sawa. Nenda pale YouTube natumia kama Kasi Media TZ. Nenda katufollow pia kupitia mitandao mingine kama Facebook, Twitter, TikTok, kote huko tunatumia kama Kasi Media. Jina langu kutoka V Galaxy 96. Shout out sana kwa mwanangu wewe ambaye umesikiliza kuanzia mwanzo mpaka time hii hapa. Bana, tukutane tena wakati mwingine kwa ajili ya info kama hizi.